Pia tunaposema maafisa wa polisi tunaongelelea ndugu zetu, dada zetu, ni mama wetu, wengine ni mababa za wanaoandamana. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunastahili kulitia maanani, na maafisa wa juu wa ngazi za juu za kiusalama, ukianzia waziri wa usalama, rais mwenyewe, mainspekta jenerali, ya macounty commander, wanapotoa amri wanatolea wenye wako chini yao. Wanaamurisha kimdomo, lakini nimesema kwamba kunayo sheria ambayo wakienda mahakamani itaangaziwa vile waliweza kuikiuka, na hiyo ndio itawafunga. Na ndio umeweza kuona wengi wao Sio amri.
Sio amri.
Kwa maana amri, rais akitoa amri hiyo sio sheria, waziri akitoa amri hiyo sio sheria, inspector generali akitoa amri hiyo sio sheria. Na ndio Ni amri jeshi mkuu aamurishe kulingana na kwa mujibu wa katiba ambayo tuko nayo kama Kenya.
Lakini rais ni amri jeshi mkuu.
Tumeweza kuona ile amri iliweza kutolewa ya kwenda kuchukua Ojwang. Ilitoka wapi? Tuliweza kuangalia Lang'at amepeleka complaint kwa DCI. DCI ameamurisha na amepatia assignment walio wadogo wake, na hao wakapatia wengine mpaka wenye waliweza kuhusika kwenda mpaka Kisii, wakaingia Homa Bay, walikuwa ni wadogo constables, hawakuwa watu wa juu, na hao ndio waliweza kutekeleza hao mambo wakaja. Wakati huu tunapoongelelea yule mtu ambao ni wa cheo cha juu ambao tunaweza sema amehusishwa sana pale ni yule OCS Talaam. Wale wengine ni wale waliweza kwenda kutekeleza, lakini amri ilitoka wapi? Amri ilitoka juu. Mbona penye amri ambapo ilitoka kwa huyo Lang'at, kwa huyo DCI, mbona wasichukuliwe wao wakuwe mstari wa kwanza? Na ndiposa nasema wanapotekeleza wajue ni wao wenyewe wataweza kushikwa, si rais.